Rumors have been circulating all around. Eti Mauline and Hezron, they are no longer together. They have break up and it's a secret breakup, by the way. Si eti wametuambia publicly. Anyway guys, hi guys, welcome back to my channel. In case you are new here, karibuni sana, and if you are a returning subscriber, don't forget I love you, I appreciate you, I salute you for coming back to watch my videos. Hata kama nimewapotea sana, but I am back. So kindly, if you are there watching this without subscribing, kindly hit the subscribe button, hit the like button, hit the notification bell so that anytime I upload, you get to know what is happening, what is trending in the internet. And guys, watu wamekuwa wakiongea, tunadhani ni just rumors. Unajua si kila kitu unaweza sikia udhani ni ukweli, eh? Ama iwe ni ukweli. Anyway, this is what happened. So I saw something on TikTok na nikafuatilia kabisa na nikaona kwa comments watu wakianza kusema, ah, hawa watu mi nadhani wameachana. And I connected? I connected with the goja tuseme hivi, hawa watu wamekuwa content creator kwa YouTube kila mahali, yani tunawaona tu waki create content pamoja. So wamekuwa walidate for 10 years, wamekuwa on a dating, by the way, wamekuwa wakidate for 10 years now, and hawa watu they are no longer tuseme husband and wife, cause hawajahalalisha, Hawajasema ati wameoana or something, but they are girlfriend and boyfriend. So this is what happened. For a time now, wamekuwa wakizozana here and there, not publicly per se, and tumekuwa tukifuatilia a moment here and there, wamekuwa wakizozana and kukuja kujua what is really happening, hata utaweza ogopa kabisa wanaume. Wanaume sijui ni nini inakuwa mbaya na wao guys. Yaani umepata mtu mhumble, umekuwa na huyu mtu a long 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 long, tuseme hata ni long cause si kawaida dem na boy kudate for that long. I mean 10 years, it's not 10 days, it's not one month, it's not 2 months, it's not even one year, but 10 years, it's very big. Mm? Dating someone without marrying her or him, it's a lot of he, sijui hata tuielezee aje. Guys, msiworry, niko na homa and I hope nitakuwa sawa. So hawa watu tuliona mafriend wake, yani wenye wote wamekuwa kwa hiyo circle yake ama circle yao, waliseparate, tukianziwa na Jing'ang'a, tukienda kwa Maureen Ngigi, waliseparate na they are now living different ways, they parted ways. And kukuja kusikia ati Mauline Stonik na Hezron wameachana, kidogo tukaona ni kama kulikuwa yani walikuwa wamekosanaga kitambo, wakakuja wakisameheana wakisameheana, kwa sababu hiyo haikosagi kwa relationship, wanakuja wakisameheana wakisameheana. Kumbe Hezron has been cheating on Mauline. Wamekuwa wakiongea na dem fulani on a text, kupiga simu, yani wamekuwa hadi wakimeet na huyo dem, tukadhani ni kuwekelewa, kumbe ni ukweli. And remember the prank he did, Wakiwa kule Mombasa, akasema sijui ana extend vacation, kumbe ni ukweli, alikuwa anataka extend ndo wa spend na huyo girl, ndo wa spend na huyo dem. He, tukadhani ni drama, tukadhani ni prank, itakuja iishe. Kumbe ni ukweli, walikuwa wanataka kubaki na huyo msichana.
And Mauline alikuwa ameambiwa, "We endaga, niko nyuma, nitakuja." Yeah? Tuseme kama hiyo time Mauline angekubali aendage amwache, wangebaki na huyo dem. Wamekuwa wakidate na huyo dem secretly without Mauline being knowing. And tumekuwa tukiona ni kama ni mchezo. Anyway guys, drop your honest opinion hapo chini. Let's communicate, let's talk.